Kubwa ikatupa hofu ya kuweza kucheza vile tulivyotarajia, lakini na wenzetu nao nimeona wamekuja na game plan tofauti. Wamekuja wamezuia na watu karibu watano na walikuwa wanashambulia na watu watatu, tukalazimika na sisi tubadilishe game plan yetu. Kitu ambacho tulitaka tukifanye tulazimika kukiacha na kuweza kupiga mipira mingi mirefu kutokana na hali ya uwanja ilivyokuwa. Tulijipanga tuje tupate point 3 kutokana na msimamo wa ligi ulivyo, na tangu tumeanza raundi ya pili hatujapata ushindi hata mechi moja, lakini bahati mbaya tumeweza kupata pointi moja. Nikiri mzunguko wa pili umekuwa mgumu zaidi. Kile ambacho kinapatikana lazima ukubali na kuona unajipanga kwa ajili ya game inayofuata.
Raundi ya kwanza mlivyoanza ni tofauti na kwa sasa. Kuna kitu gani pengine kilichojitokeza cha shida kuweza kuwapa pengine ugumu wa matokeo?
Ya raundi ya kwanza tulianza vizuri, la uanzaji wetu wa vizuri tulikuwa tunaweza kushinda mechi, lakini pia raundi ya kwanza tulifunga goli nyingi sana kama mnakumbuka. Kwa hiyo tuliweza kuona tunaongeza nguvu kwenye eneo letu la kuzuia, lakini wakati huo tumeongeza kidogo nguvu kwenye eneo la kushambulia. Niseme tu raundi ya pili imekuwa ngumu, timu zote zimeongeza umakini kuona kwamba ndio mwisho wa ligi.
Asante.